Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Taraj Wakuache. Taraj bwana hapa ameweza kushambuliwa sana baada ya kuonekana ni mtoto ambaye anakula sana, ndio maana mwili wake umenenepa sana. Unaona bwana, watu wameweza kumshambulia sana Taraj kwamba anakula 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 mno, ndio maana mwili wake unanenepeana sana, ndio maana mwili wake unanenepeana sana kwa sababu ya kula mno. Sasa hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na hapa naona maoni ya watu ndio yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na Taraj bwana kuonekana ni mtoto fulani hivi ambaye anapenda kula alafu anakula sana kupita maelezo. So nadhani kabla ya yote tuangalie jamani hiyo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tusome maoni hapa mawili matatu ya watu wanasema nini.
Ha! Wewe chapati yote ya nini? Punguza hapo, kata kidogo.
Ngapi chapati?
Weka maharage tuchanganye.
Uchebe mpenda tambi na nani kaja sasa.
Weka sukari biwa. Ushaki Bagamoyo Morogoro sio
Bibi umemuona shughuli yake na mjukuu wake. Bibi wapenda kula jamani. We,
Ongeza mahindi.
Ha! Wewe chapati yote ya nini? Punguza hapo, kata kidogo.
Ngapi chapati?
Weka maharage tuchanganye.
Uchebe mpenda tambi na nani kaja sasa.
Weka sukari biwa. Ushaki Bagamoyo Morogoro sio
Bibi umemuona shughuli yake na mjukuu wake. Bibi wapenda kula jamani. We,
Ongeza mahindi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba na sio kwamba anafunga wala, ila Taraj tumbo kama pipa. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini ESMA uwaga anasimanga watu kila wakila? Atakuwa ni mchoyo sana, pia anagubu. Anasema hii sio nzuri kabisa at all. Anasema kwamba hana adabu katika meza chakula. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ukiandika she please usitumie wingi, yani don't tumia doesn't instead of, yani andika she doesn't. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu Uchebe hana kwake kwani jamani. Huyu akaja akasema kwamba ndo hata mimi najiuliza kafikaje tena pale, kwa sababu kwamba Uchebe anafanya kazi na Wasafi, hivyo muda mwingi yupo karibu sana na familia. Kwa sababu kwamba mtoto mdogo mnamwachia anakula kama kifaru, ashakuwa na matumbo mawili. Kwamba mnakaribisha maradhi kwa kasi maskini. Unaona bwana kwamba mtoto mdogo wanamwachia anakula kama kifaru. Do. See. Kwa mtoto mdogo anamwachia anakula kama kifaru. Huyu akaja akasema huyu mtoto kwani kawa mbilikimo ama ni kumdekeza tu na kumwacha ale kupita kiasi. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndo kafika hapo ni mzao kwamba ni haya bwana, kwamba ni mzao wa kina Mlopelo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Uncle Shamte simuoni kwa hizi mambo kulikoni. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wanaacha kupika kazi kununua kiroto tu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba tukipika wote na wauzaji wanapata riziki wapi? Kwa sababu kwamba huyu mtoto hurumie, shavu shavu, tumbo tumbo, namuonea sana huruma. Huyu akaja akasema kwamba yani ndio wanakula hivi, bora mimi tu walai. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba she doesn't na sio she don't bwana. Okay. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huyu mtoto mnene hivi alafu dansa. Huyu akaja akasema una dhambi wewe. Huyu akaja akasema kwamba Uchebe nilikuwa sijakuona kwenye video nilizotangulia, zilizotangulia nikasema mwaka huu haujakaribishwa kufuturu, kumbe upo mjengoni. Yakaja akasema kwamba ESMA hajakublock kweli wewe? Make mi juzi nilimwambia Kwa maupendo tu kuwa Taraji mbona unamvaishaga madela muda wote alivyojipipa, jitahidi kumvalisha kama vitoto vingine walau apendeze. Ndugu, nimepigwa bloko bwana, dunia na ahera, kwamba nimepigwa bloko duniani na ahera. Dada hataki kuambia ukweli, kazi kumvalisha mtoto madela. Akaja akasema kwamba Uchebe anapenda kudoea kwa sababu kwamba kisinia cha mama ntilie. Halafu mwingine pia akaja akasema Esma Platnumz, urekodi, acha kumsimanga bonge mwenzangu Taraji, tena ukome kabisa nitakupasua. Kwa sababu kwamba ataachaje kupika kupata kiriba tumbo na wanakula wanga mtupu, hakuna hata mboga za majani proteins. Anasema ni shida kwelikweli. So hapa anasema kwamba watachaje kupata kiriba tumbo vitambi kwa sababu hawali mboga za majani, matunda na nini. Kwa sababu kwamba ana zoezi afanye basi. Kwa sababu kwamba ifike mahali ampunguze child abuse jamani, kwani mnamnunuliaga chakula nyie huyo mtoto kwamba anawatia hasara. Akaja akasema kwa nini kuaibisha wakati wa kula? Kwani mpaka mrekodi mkiwa mnakula? Washamba sana. Akaja akasema sasa hivi hawawezi kuona matokeo, subirini muda wa kupata wachumba ndo watashinda wakilia. Anasema kwamba ama la sivyo Diamond Platnumz amlisishe mipesa kibao watakayoweza kumteka mchumba. Akaja akasema kwamba hicho ni kipipa au sijaona vizuri, sio kwa unene huo jamani. Akaja akasema kwamba kitapasuka hichi kipipa. Kwa sababu kwamba tumbo tu la huyu Taraji ni matumbo yote ya hiyo familia. Sasa kwamba mtoto mnamlisha sana huyu, kaone kako raundi. Kwa sababu kwamba mimi nilikuwaga na watoto wa Akaja akasema huyu mtoto jamani atapasuka. Kwa sababu kwamba mbona maharage kama ya shule. Anasema hilo mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba akikua atapungua, na mimi nilikuwaga kibonge hivyo hivyo kipindi niko mtoto. Kwa sababu kwamba dada T hataki masiara. Kwa sababu kwamba Uchebe kama Soloway kwenye meli ya Wagiriki. Mwingine akaja akasema kwamba au babake Msechu nini? Kwamba Taraji babake ni Msechu. Kwa sababu kwamba Taraji atakuja kuwa msichana mrembo sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, Taraji anakula jamani, kunishinda hata mimi mtu mzima. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.